Kufikia miaka 2000 sasa sinema za kibongo zinapata umaarufu. Bwana, kuna sinema mbili ambazo in fact nawaomba sana nyie watu bwana ambao tupo katika tasnia ya filamu, lazima ujue historia. Yaani lazima ujue historia wewe kazi unayoifanya imeanzia wapi. Unajua? Kwa hiyo miaka 2000, 1990 mpaka 2000, hapo ndo sinema za Kitanzania zinaanza sasa kupata umaarufu. Unaona? Sasa hapa ndo tunapata na hadi majina haya ya nini yanaitwa na sinema za kibongo ndo zinaanza kuja, inaundwa kuanzia miaka hiyo, ambapo sasa tunapata kuna filamu mbili ambazo zilikuwa maarufu sana kwa miaka hiyo, ndo filamu za kwanza za kutambulisha video za kibongo, I mean filamu za kibongo. Kuna filamu ilikuwa inaitwa Nishai na nyingine ilikuwa inaitwa Sukari. Bana, nikizitazama nakiri kabisa kwamba tasnia ya filamu Tanzania imeanza muda mrefu sana, kuanzia enzi hizo ambapo tunapata redio miaka ya 1980, tunapata redio zinaanza kurusha sasa matangazo kwa njia ya mazungumzo, zinakuja mpaka mwaka 1990 mpaka mwaka 2000 ambapo tunapata sasa filamu za kwanza ambazo za kibongo ambazo ni Sukari pamoja na Nishai zinafanya vizuri. Tumetoka mbali. Kwa hiyo mpaka hatua tuliopo mpaka sasa hivi, the truth is filamu za Kitanzania zinapiga hatua, watu wanakuja juu na watu wapo creative na watu wanafanya kweli. Kwa hiyo kuna haja tuendelee kuongeza ujuzi zaidi, na sasa hivi ukiangalia kuna tunaita teknolojia inakuwa, teknolojia inakuwa, teknolojia inakuwa sana. Kwa mfano sasa hivi the introduction of AI. AI ni artificial intelligence, yaani ni akili bandia kwa Kiswahili. Yaani AI imekuja kuleta revolution moja kubwa sana.